Mimi naitwa Ombeni Sefue. Mimi ni mstaafu, ni katibu mkuu kiongozi mstaafu, lakini sasa hivi mimi ni makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai ambayo Rais ameiunda kutizama mfumo wa haki jinai na namna ya kuboresha, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya TPDC na Uongozi Institute.
Machache kuhusiana na Mzee Membe.
Mzee Membe tumetoka mbali sana. Ni namhesabu kama ndugu yangu, rafiki yangu, waziri wangu. Miaka yote aliyokuwa waziri wa mambo ya nje, mimi nikiwa ubalozini na baadaye nilivyorudi nikiwa chief secretary, akiendelea kuwa waziri wa mambo ya nje. Tumeshirikiana vizuri sana, tumefanya kazi vizuri sana, tumekuwa karibu sana yeye pamoja na familia yake.
Na ni kwa yepi tuishi nayo kumwenzi Mzee Membe?
Kwa kweli kwa kadri ninavyofahamu ametumikia nchi hii kwa kiwango cha juu sana cha umahiri katika kazi zote alizofanya, ikiwemo kazi ya waziri wa mambo ya nje ambayo ndio nilikuwa karibu naye sana wakati anaifanya kazi hiyo. Alisimamia vizuri sana diplomasia yetu. Nakumbuka wakati mimi nikiwa balozi wa Tanzania Marekani, Washington na baadaye New York, Umoja wa Mataifa, yeye akiwa waziri. Kwa kweli diplomasia yetu ilienda mbali sana, mahusiano yetu yaliimarika sana ya nchi kwa nchi, kwa maana ya tulivyokuwa Marekani. Mtakumbuka hapa hata ziara nyingi, yani timu ile ya Rais Kikwete na yeye kama waziri wa mambo ya nje, mtakumbuka hapa marais wa Marekani walikuja hapa, Rais Bush alikuja, Rais Obama alikuja, Rais Clinton alikuwa anakuja hapa kila mara, wake zao. Kwa hiyo ni kwa mataifa makubwa namna hiyo, hiyo ni ngazi kubwa sana ya kuwa na uhusiano mzuri na nchi hizo, na tukapata misaada mingi. Mtakumbuka kuna kitu kilikuwa kinaitwa Millennium Challenge Compact ambayo ilitupa fedha nyingi sana za kujenga miundombinu. Kwa hiyo alifanya kazi vizuri sana.